Mayo, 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 mayo. Hey. Kama anapendwa hivi, alafu jamaa anazingua. Na mimi inabidi niende Dar es Salaam. I say. Lazima niende Dar es Salaam na mimi pia. Lazima nikaenjoy Dar es Salaam huko.
Mtumishi. Wewe.
Vipi?
Sijui nikwambie Bwana Yesu asifiwe, sijui nikwambieje.
Kuna shida gani?
Bani unafanya nini? Kweli dunia imeisha. Dunia imeisha. Basi ndio wafundisha tu kila siku kuhusu ulevi.
Kwani bia ni nini?
Kwa bia ni nini? Ni soda.
Sina kunywa tu hii hapa najiburudisha mimi mwenyewe. Au niache bwana ninywe pombe.
Kumbuka unaliongoza kanisa. Kuna watu nyuma huku umewabeba wengi. Sasa unapokuwa unafanya vitu vya namna hii ndugu yangu.
Nimebeba nyuma wapi?
Tena mchana kweupe.
Wengine wako wapi?
Ona sasa mpaka umeshalewa hata ujielewi mchungaji mzima.
Mbona mimi siwaoni? Siwaoni huku. Wako wapi? Umesema huku nyuma, wako wapi?
Kwa dunia imeisha. Nimeamini.
Chana na mimi bwana.
Ikifika Jumapili
Jumapili si ni kesho?
unakuja kutufundisha kuhusu nini?
Nitawafundisha masomo yaliyoandaliwa.
Unajua mimi nilikuwa nakuchukulia mtu fulani hivi mwenye heshima zake. Karibu. Asante ndugu. Ngoja kwanza niongee na huyu mtu.
Hebu tulia, tulia kwanza nani? Tulia kwanza.
Unajua mtumishi, mimi nilikuwa nakuheshimu sana. Yaani mchungaji nilikuwa nakuheshimu sana, kati ya watu ambao nilikuwa nawaheshimu ni wewe.
Hebu angalia nani? Nani? Unasikia mzee?
Usinifundishe ushetani ndugu yangu.
Sikiliza, sikiliza. Angalia basi nani hii.
Siwezi kuangalia.
Hebu iangalie basi vizuri.
Na tunapoongea hivi, kesho naenda kukushtaki.
Hizi kompyuta yangu, hebu angalia, angalia vizuri.
Siwezi kuangalia hivyo vitu.
Angalia vizuri blaza.
Sasa ni hivi. Naenda kuitangazia kanisa mabaya yako yote na kwenda kukuanika nje wazi, kila mtu atajua ubaya wako wewe.
Hebu tulia kwanza wewe kwanza. Kwa unaenda kuwatangazia nini?
Kanisa zima kwamba wewe ni mlevi, mzinzi, kila kitu.
Wewe mhudumu. Wewe mhudumu. Hebu mpatie huyu bwana nani bia moja hapo. Mimi nitalipa. Zinafika tatu.
Mchungaji, umebeba kanisa, watu wanakuamini.
Mpatie. Chana na mimi bwana.
Mchana kwa unakuja kulewa. Hey.
Sasa wewe
Acha Mungu siamini sasa.
hebu angalia hapa kwanza nani?
Unasikia ndugu yangu? Mimi ni mlokole. Ni msaidizi wa huyu. Kiufupi mimi mzee wa kanisa. Naheshimika sana kanisani.
Na ni mwenyekiti pia.
Sasa hivi huyu anapokuja hapa kunywa bia mchana kweupe, jua ili kali maskini yangu sasa.
Kwani bia kuna shida gani?
Huoni shida mchungaji?
Kaka, tayari mimi hapa pia nimeshaifungua.
Hiyo inihusu. Hiyo inihusu.
Umeshaifungua tayari? Brother, nani? Kunywa bia hapo.
Unanidhalilisha. Hiki unachokifanya ni kunidhalilisha mchungaji.
Haya, mimi mbona nakunywa?
Wewe ni wewe. Mchungaji.
Ah, hii hapa.
Hey.
Aifungue kabisa hapo.
Shaifungua hii hapa.
Ndugu yangu, mimi ni mtumishi wa Mungu. Siwezi kutumia hivi vitu hata siku hii.
Kwa nimeshaifungua tayari.
Nani? Wewe nani? Hii bia ni ya kwako.
Tuheshimiane mchungaji.
Ni ya kwako hii.
Ujue na kuheshimu sana. Huku ni kunidhalilisha.
Kwani una shida gani? Una shida gani?
Huku ni kunidhalilisha mimi.
Kwani bia ni shida gani? Ina shida gani bia?
Huoni shida?
Ina shida gani?
Kila siku nafundisha msio walevi, msio karibu na dhambi yote ambayo inaweza kuwa karibu na Mungu.
Kwani ukinywa kidogo unaweza ukalewa?
Limeandikwa hapo kwamba unywe kidogo usilewe.
Sikiliza sasa, ngoja nikwambie. Ile harusi ya Kana. Harusi ya Kana. Yesu alitengeneza pombe. Akawachia watu wakaanza kunywa. Afu leo unaanza kunizuia nisinywe pombe. Kweli?
Alitengeneza pombe, si ndio? Kabisa kwa kinywa chako mchungaji kama mchungaji.
Hebu achana na mimi bwana. Achana na mimi bwana.
Mimi naondoka. Ila na ninapotoka hapa naenda kuambia wanakanisa wote kwamba wewe ni mlevi, yaani mtu wa hovyo, yaani hata ustahili kuwa mchungaji hata siku moja. Mchungaji sio roho mkanisani.
Halafu wewe hebu toka hapa kwanza.
Pia mimi naondoka.
Mtokee hapa.
Ila ujumbe utaupata.
Toka. Sadaka zitakuwepo tu kesho.
Utaupata. Sawa, utaupata ujumbe.
Si mnaleta sadaka kesho?
Mimi naenda.
Nimelewa, lakini sadaka kesho mtaleta. Wewe wa kwanza utaleta sadaka.